Muigai Kenyatta and Raila Odinga, people are fed up with you, system yenyu. Na ningeambia Raila Odinga, kwa sababu ninamheshimu kama kiongozi ambaye amepigania nchi yetu, lakini nimwambia unga yako yote na bahati yako yote imemwagwa chini na Uhuru Muigai Kenyatta. Kama ungekuwa peke yako, at least competition ingekuwa fair, lakini you are going with somebody ule amefail serikali yetu ya nchi ya Kenya, amefail kila kitu yote, then unaenda kuingia huko, haitakusaidia hata kidogo. Nikisema hivi naamaanisha hivi, Uhuru Kenyatta amemaliza Jubilee, sasa amekuja Azimio. Kwani wewe hata Raila Odinga huonagi na watu yako? Amekuja Azimio na amemaliza Azimio kwa dictatorship, kuweka watu Nairobi magavana na nguvu, kuweka watu yake failures kila pahali na nguvu. Hiyo sasa Azimio imekuwa Azimio na imezimia, na ni kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta. You cannot put a failure usukume ati akusaidie kwa economy yako. Ninauliza tena Raila Odinga, I urge you, tafadhali, wewe umekwisha, umeanguka. Ungeangalia nyumba yako na Uhuru Muigai Kenyatta kwa njia mzuri, ujue hii watu wanatokea nyumba gani, wanatokea mlango, wanatokea dirisha, ama wako na spare key. Do they have spare key ya kufungua? Kwa sababu the house now imewachwa empty, nobody, imeenda. In fact, when you say even Azimio iko na presidential candidate who, when the coalition is already collapsed. Kwa hivyo huwezi kusema ina candidate, haina candidate. Musome kwa ukuta, mambo ni sawa kabisa. Kwa pande ile tuko pamoja, pande ya Mungu is the best. Ningetaka kuchukua nafasi hii ya kuweza kushukuru kwanza wale wameweza kujiunga na Kenya Kwanza. Ni shukurani kubwa sana kwa Amason Kingi, gavana wa Kilifi, kwa kuweza kujiunga pamoja na sisi na pia kwa kuweza kujiunga pamoja na spika wako. Tunashukuru sana. Ningetaka kusema pia Mutua, hatua ambayo umechukua Mutua haujapotea. Hiyo ndiyo haki na hiyo ndiyo barabara. Na nakubali na gavana Mutua maneno yake ambayo ametamka leo. Hakuna atakaye badilisha nchi yetu ya Kenya kwa uchumi, kwa shida tuliyo naye, isipokuwa Deputy President William Samoei Ruto. I want to tell people, wale wamebakia, mumebakia mkingoja nani? Na mumebakia mkingoja nini? Raila Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, I would like to tell you this, na nimesema mara nyingi, the writing is on the wall. If the revolution comes, nobody can stop it. There is revolution in Kenya coming very strongly, na inatoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu amesikia kilio ya watu yake. You saw the church for the first time kufanya MOU na Deputy President, akichukua serikali vile ataweza kufanya kazi na hawa. Tunalipisha mpaka makanisa kodi, makanisa kodi. Wakati kulikuwa na COVID, wachungaji waliumia. We want them to have their own circle where they can be helped by the government. Hii mambo ya kulipisha makanisa kodi, lazima tuondoe hii mambo. Hii mambo ya bibi ya Raila Odinga kusema wakichukua serikali kama Azimio watamaliza mambo ya makanisa, wabakiza kama makanisa mbili kama Rwanda. We are not in Rwanda. Hatujajenga Kenya yetu na mfano wa nchi zingine. Tutajenga nchi yetu kulingana na matako ambaye iko kwa ground. Lazima tusikize Wanjiku, tujue Wanjiku anaenda namna gani na anataka nini. Wacha niwape mfano mdogo tu. Hii ni gazeti ya leo. Na hii gazeti ya leo wanatafuta bilioni 50 ambayo wanataka kutafuta uchumi kwa mwananchi wa Kenya. Mimi nauliza, utaweza enda kuomba inzi damu namna gani? You cannot get a blood from the inzi, kwa sababu Wana Kenya ni kama inzi sasa, hawana pesa, hawana nini, hawana chakula, hawana petroli, chakula ya kupika, mafuta, kila kitu, fertilizer hakuna, mbegu hakuna. Then mseme mnataka kutafuta kutoka kwao 50 billion ile mnataka kutafuta. Ya kwanza mnasema mnataka mweke kwa watu wa bodaboda. Shame on you. Mumesema mnataka kuamsha uchumi. Uchumi ni gani? Almost now 50% tumeshikiliwa na watu ya bodaboda kwa kukuza uchumi. Mumeweka leo mnataka muongeze tax kutoka kwa hawa VAT, na mnasema mnachunga vijana. Shame on you, because nyinyi ni wale watu mnajiweka ngozi ya kondoo na nyinyi chui ya kumaliza watu. Ya pili hapa mnasema unga, mnaongeza unga, na kwa speech yenu kwa mikutano mnasema tutaanguza unga at within 30 days mkiingia kwa serikali. What is this now? Mnatuletea, mnaongeza unga, si kuteremsha. Mwananchi Wanjiku ako wapi? Mnakuja mpaka warembo wetu wa mama, vitu ya kujirembesha, munaweka bei, munaweka bei, munaongeza VAT 15%. Munataka tusikuwe na beautiful women and men. Is it that what you want? Where do you want our men, our women to go? Mnataka akuwe kama nyani, hawawezi kujipanga, hawawezi kujipaka rangi, hawawezi kuwa warembo. Nyinyi mnatupeleka wapi? Tunataka wamama wetu wakuwe smart. Let them make up yao isiongezewe, itakuwa ni shida. But all this, kuna mtu ameniuliza, nyinyi wabunge mtasaidia sisi namna gani? We are in the parliament tomorrow. Mtu yote atasapoti hii, msukume aende nyumbani. Mbunge wote atasapoti hii, let me go home. Because it is not possible we are saying tunasaidia wananchi, tunataka kubadilisha uchumi ikuje juu, then tupitishe hii kwa bunge ate kwa sababu iko kwa nini ile imewekwa kwa budget. Mkubali wabunge, hatutakubali. Na wale watafanya hiyo wakiwa Azimio, mkubali waazimiwe, wasikuwe kwa serikali tena. Lakini ujanja wa bunge na ukora wa bunge, kama wataweza kushinda sisi kwa ukora yao, Wanjiku, mjue hii mambo ya kuokota hii pesa haiwezi kufanyika kwa miezi 3. Mkuwe tayari tufukuze serikali hii ya Azimio na ya Uhuru Muigai Kenyatta ili tufanye serikali mpya ya UDA ya coalition Kenya Kwanza, ili tuweze kufukuza hawa. So you have chance. Sisi wabunge tutapigana na nyinyi, mkae tayari. Ikipitishwa hiyo, mchunge sawa, tuwafukuze tarehe 9 mwezi ya 8. These people must go home. These people must go home. Na kama wanajua wangesimama saa hizi na wajiuzuru kwa serikali, kwa sababu wameumisha wana Kenya. Pesa ya COVID ndio inazunguka kila pahali. Hii watu mnasikia wakizunguka hapa wanaita Jubilee. Hakuna Jubilee. Jubilee ni Azimio. Azimio ni ODM. ODM ni Raila Odinga. Na mimi nasema namna hiyo, mnafikiri ni mchezo? Si imeonekana? Watu yote wametoka kwa sababu wamejua kweli hii ni ODM. Na ODM ni Raila Odinga. Na tunasema miaka ya Mungu ni 70. Sasa nyinyi mnataka kupigana na kitabu ya Mungu miaka 70. Raila Odinga anaenda 85. Huko juu ndio anaenda hiyo miaka. Sasa huyo mnampa kazi gani? Na Mungu amesema miaka ya mwanadamu ni 70. Mnataka kumpea yeye, analala kila pahali, atatupeleka wapi? Lazima tukubaliane vijana, William Ruto na timu yake, Kenya Kwanza. Sisi tuko tayari na nyumba yetu ni kubwa, mutatoshea nyinyi yote. Sisi hatukai kama hawa wazee. Raila Odinga mnaenda kulala na Uhuru kwa kitanda, mnafungua miguu yote, hakuna space ya mtu mwingine. We have enough space in the bed for all of us to fit in the dining, in the kitchen, in the economy. We are ready to accommodate everybody. Kama tunasema mkate igawe kwa haki, uchumi igawe kwa haki, ndio tunafanya sasa kwa kila mtu kukuja, tunaungana pamoja, tusaidiane, kila nchi, kila pahali iweze kujua Kenya imeamuka na Kenya ni mwamko mpya. Kwa hivyo tunaomba mkae tayari na rais wetu hasira wacha.
Ugonjwa wa kujiletea haina tiba. Ulijiletea ugonjwa ukaenda kuoa mama mzee. Sasa huyu mama umeoa amefika menopause politically. No, now it is unfortunate. No value can Raila Odinga add in this Kenya, kwa sababu kazi yake amekuwa iko na tumemuona. Huyu jamaa si mnamjua? Si ni yule wa kung'oa reli? Huyu jamaa si mnamjua? Ni yule ya kujiapisha. Huyu jamaa mnamjua? Ni yule ya kukataa uchaguzi. Huyu jamaa mnamjua? Ni yule wa propaganda. Sasa nyinyi mnangoja nani? Tutaongozwa na hiyo mambo hiyo? Hakuna. Grupu yake yote ni grupu ya chuki. Na bahati mbaya ile nimeona Azimio ikiwa naye, ile wazee wote naona huko ni wale wamefika menopause. There's nothing they can be able to do on the economy. Na ndio mnapea kazi. Tunapea kazi wazee ama vijana? When we are saying young people, we must understand what we mean with young people. Na Ruto nakuuliza, Deputy President, open your hands. Wacha kila mtu aje. Tuna space kubwa, tuna nyumba kubwa ya kutoshea watu yote, na tugawane hii nchi kwa njia mzuri kwa uongozi, ili kila mtu apate. Unaona hapa sasa Baringo, people are dying, na nyinyi mnakimbizana huko mkiiba pesa, and people are dying. There's no security. Uende Laikipia, there's no security. Kulikuwa na njaa kubwa, watu walikuwa wanaumia, hakuna chakula. Mvua imekuja, you cannot save people with the rain. Wameanza kupelekwa na maji. So nyinyi kazi yenu ni nini? Kukikuwa na jua ni tabu, kukikuwa na mvua ni tabu. You need to go home like yesterday, na muende mupumzike na munyamaze na mulale kabisa. Hii serikali, it is already gone, and I'm telling you this government is gone. Iko na wananchi. Asante sana.